Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Haya ndiyo ambayo yameweza kujiri mnamo tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2024. Studioni, jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Nikope lako sikio niweze kukumegea haya kwa urefu. Siku chache tu baada ya rais wa taifa la Kenya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto kuweza kutangaza na kumwagiza waziri wa mambo ya mashamba, ukipenda Lands Cabinet, Alice Wahome kwamba aweze kurudisha ama aweze kuchukua kirasmi zile title deeds ama ukipenda hatimiliki za mashamba ambayo wanakisia kwamba yaliweza kunyakuliwa ama yalikuwa grabbed kwa lugha ya Kimombo. Kanisa la Neno Evangelism lake Maina NG'ANG'A limekuwa la pili kuweza kukumbwa na haya maneno ya William Ruto. Mtu wa kwanza alikuwa ni Bishop Margaret Wanjiru wa kanisa la Jesus is Alive, ambapo kanisa lake liliweza kubomolewa licha kwamba aliweza kupiga kelele, wale wabomozi hawakuweza kuyasikia hayo. Sasa hivi NG'ANG'A ndiye yuko kikaangoni, ambapo sasa hivi serikali inataka kubomoa kanisa lake ambalo NG'ANG'A hapo nyuma aliweza kutueleza kwamba shamba lile aliweza kununua kama third buyer mnamo tarehe 26 Disemba mwaka 2023, mwaka uliopita. Pastor NG'ANG'A akiwa kwa kanisa lake aliweza kutuambia kwamba title deed ya shamba lile upande wa Haile Selassie Uhuru Highway Junction, ambalo zamani lilikuwa linamilikiwa na Kenya Railways Corporation, title yake iliweza kutoka 1980. Kipindi ambapo title iliweza kutoka 1980 likakuja likauziwa mtu mwingine tofauti. Sasa NG'ANG'A na kanisa lake la Neno Evangelism ni third buyer. Walienda wakanunua kutoka kwa mtu baada ya railway kuweza kuuzia yule mtu second buyer. Unanielewa mtazamaji wangu? So kipindi ambapo NG'ANG'A aliweza kununua mnamo mwaka 2022 23 hapo akajenga kanisa la kwake pale. NG'ANG'A aliweza kutuambia kwamba shamba lile lilikuwa limechapishwa kwenye magazeti hapa nchini, lilikuwa gazetted. Kwa hivyo ni shamba ambalo aliweza kupata kwa njia ya halali, lakini serikali inataka kubomoa kanisa lake licha kwamba kuna kesi ambayo iko mahakamani. Tumsikilize NG'ANG'A kidogo, tusikie jinsi ambavyo ananyoosha mazungumzo yake, alafu nitakueleza mingi tena zaidi jinsi ambavyo serikali inataka compensation ya 1.6 billion kutoka kwa lile shamba ambapo kanisa ya Neno Evangelism ipo.
Sabina ukienda, sababu wewe wa siasa, hii kiwanja muachane nayo, na kama mnataka mchukue. Hii kiwanja ilitengenezwa 1980, plot 1980. Jana lawyer ameniambia kiwanja hiyo ni ya 1980 ndio title ilitoka. Mimi ni third buyer. Ndio Sabina usikilize hiyo, maana najua uko na namba ya wakubwa. Waambie tu ni nini NG'ANG'A sasa mnafuatana na yeye, na ni wasimu, atatuletea wasimu. Ukisema mimi ni mtu mzuri si nitapendwa, wewe sema ni wasimu, atatuletea wasimu. Huyu Mungu 1994 ndio ilifanyiwa subdivision. Mimi nimenunua 2022 23 hapo. Nimekaa hapa hiyo miaka yote. Nikinunua, wale hamjajua, ilikuwa kwa Kenya Gazette. Nikaenda kwa City Council, nikaenda Ruaraka, nikaenda kwa Lands. Ika plot ya Mungu tu ndio mnataka. Hii kaplot hii. Who is undermining this plot? Basi nimekuelezea sababu wewe ni mgeni, maana tuko kotini na wao, Na kama walipitisha BTQ watapitisha tu hata hii kiwanja, lakini ole wako. Ufalme wa tatu, mimi naongea kama nabii, ufalme wa tatu atakuja mtu rais mwingine ambaye atataka kujua hizi eka 20,000, eka 500 mlitoa wapi, na nyinyi mtalipa. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Haleluya.
Umeweza kusikia mtazamaji wangu. Sasa Mr. Eagle 8, kama serikali imeanza kurudisha back mashamba ambayo wanakisia kwamba yako ama mashamba ambayo yanakisiwa kwamba yaliweza kununuliwa na watu tofauti na mashamba yale ni ya serikali, kitu cha kwanza wanapaswa kufanya, wasije wakaonea Wakenya peke yake, waanze kuonea hata viongozi ambao wako mamlakani. Mtu kama Rais William Samoei Ruto yuko na shamba upande wa Kenya Civil Aviation Authority upande wa Wilson Airport, mahala ambapo ameweza kujenga Weston Hotel, hoteli ya kimataifa. Lile shamba aliweza kulipata kwa njia tatanishi, licha kwamba Kenya Civil Aviation Authority imejaribu kuretrieve shamba lao kutokana na kwamba William Ruto ni rais wa taifa la Kenya. Kesi yao imekuwa ikishindwa. Vilevile tuko na shamba lingine upande wa wapi huko? Kuna shamba lingine upande wa Nairobi la sewerage, ambalo inasemekana kwamba serikali imeweza kuliuza kuelekea kwa mtu binafsi. Shamba lile halijaweza kurudishwa kuelekea kwa serikali. Alafu sasa hivi wanataka kubomoa mpaka makanisa. Nataka niweze kukunyoshea maelezo kuhusiana na haya, jinsi ambavyo serikali inahitaji 1.6 billion compensation, kipindi ambapo tutakapokuwa tunaendelea. Lakini kabla ya hapo, acha nikukaribishe mtazamaji wangu, kama wewe ni mgeni, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu tafadhali share kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3. Vile vile mtazamaji wangu, jinsi ambavyo tangia asubuhi tumekuwa tukifanya challenge hapa, ili tuweze kumjengea Mama Monica kanyumba tu kadogo tu hivi, kwa sababu Monica ni mfuasi wetu wa Kenyan Media. Aliweza kunipigia simu akanieleza, Mr. Eagle 8, niko na tatizo hapa. Monica ni mgonjwa, ako na watoto 4. Monica kutokana na ugonjwa umeweza kumvamia, hana uwezo wa kuweza kuendelea na biashara zake. Mahala ambapo alikuwa anachapia biashara zake, mtazamaji wangu, aliweza kufukuzwa baada ya ugonjwa kuweza kumvamia, na kipindi ambapo ugonjwa uliweza kumvamia, rent kuweza kulipa mahala ambapo alikuwa anafanyia kabiashara kake kuweza kufundisha wanafunzi wake, akafukuzwa, mtazamaji wangu, jinsi ambavyo unaona hapa. Sasa Monica support ambayo anataka ni tuweze kumjengea kanyumba tu kadogo tu hivi, mahala ambapo atakuwa anaishi na watoto wake, angalau 2 rooms, ha? Room yake na mahala ambapo room nyingine watoto wake watakuwa wanalala. Tumsikilize kidogo aweze kunyoosha mazungumzo na uweze kuona ako kanyumba, alafu tuweze kuendelea tafadhali. Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa anahitaji usaidizi, na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake, nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza kumpea. Karibu mama.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahihi nataka usaidizi wenyu. Nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa sahii biashara penye nilikuwa nafanya iling'olewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endeleza kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, sina vile naweza lipa school fees, sina vile wanaweza enda hata shule vizuri. Wapate hata chakula ya kila siku juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali, kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana. Nipate hata nyumba, mahali pa kulala. Ndio muhimu tena sana. Juu hii area yetu kukinyesha, hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kueleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya hii ni gunia na hii ni gunia, na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto wanne. Unanielewa penzi watazamaji? Unaelewa haka kanyumba hapa ndani ndipo watoto wanne wanalala pamoja naye mama. I think mtazamaji wangu umeweza kumsikiliza Mama Monica. Mimi mwenyewe I personally niliweza kuenda mpaka upande wa Kisumu tukazungumza naye. Tafadhali, anahitaji msaada wa dharura. Ile nyumba kutoka juu peke yake imetoboka. Mvua ikinyesha maji yanajaa ndani. Just imagine sasa mvua ikinyesha saa 4 saa 5 ya usiku, wanaenda kwenda kwa kona mpaka kipindi ambapo mvua itakapoisha. Kwa kitanda wana spread karatasi ili malazi yasije yakanyeshewa. Kwako kanyumba watoto wane ndio wanalala. Hey, niliweza kustaajabu. Mtazamaji wangu, ikiwa umeweza kuguzwa, unaweza uka channel 100, 200, 300 kuelekea kwa hii namba hapa hivi tuweze kusaidia Mama Monica aweze kujistiri. Vile vile mtazamaji wangu, kama uko na miti, mabati, dirisha, milango, unaweza uka communicate nasi through WhatsApp ama SMS kwa hii namba, lakini calls hii namba kuna venye imeweza kufanyiwa settings, haiwezi kaingia. Vile vile ningependa kuweza kuwashukuru wale ambao wameweza kuchangamka, wameweza kutoa kitu kidogo kama Arnold Atuya, tunakushukuru tena zaidi. William Mireri, tunakushukuru tena zaidi. Dadi Njeri Kangu ameweza kutupea sapoti, mama tunakushukuru tena zaidi. Franco Mondia ameweza kuchangamka. Tafadhali tuendelee kuchangamka, tuweze kuhakikisha kwamba huu msimu wa mvua tuna raise na kuweza kujengea Mama Monica kanyumba kadogo. Karibu tuweze kusonga mbele. Sasa mtazamaji wangu, EACC ama ukipenda Ethics and Anti-Corruption Commission imeweza kuelekea mahakamani ili kuweza kupata idhini ya kubomoa kanisa lake Pastor Maina NG'ANG'A kutoka kwa shamba ambalo wanasema kwamba ni la serikali. Vilevile EACC ambayo inaongozwa na utawala wa Bwana Ruto wanataka wale watu ambao wanamiliki hilo shamba waweze kutoa faini ya shilingi bilioni 1.6. Katika shamba hili mtazamaji wangu, ambalo liko upande wa Nairobi, Haile Selassie Uhuru Highway Junction, formerly owned by Kenya Railway Corporation. EACC inasema kwamba wameweza kuagiza Environmental and Lands Court upande wa Nairobi iweze kunullify title deeds ambazo zinamilikiwa naye Pastor Maina NG'ANG'A wa Neno Evangelism Church. Vilevile wanataka title deed yake Nicholas Biwott ikuwe nullified kwa sababu upande ule wa Nairobi, Haile Selassie and Uhuru Highway Junction wanahisi kwamba lile shamba ni la serikali. Vilevile wanataka Rubis Energy Company mahala ambapo imeweza kujengwa upande wa Haile Selassie and Uhuru Highway, title deed yake ikuwe nullified. Unanielewa mtazamaji wangu? Kando na kuweza kunullify hizo title deeds ama ukipenda hatimiliki, EACC imeweza kuomba mahakama iwapige fine hawa sasa wamiliki wa shamba hilo la upande wa Haile Selassie and Uhuru Highway Junction faini ya shilingi bilioni 1.6 kwa sababu wameweza kumiliki shamba lile for over 25 years illegally, jinsi ambavyo nimeweza kukunyooshea maneno haya, na nielewa. So Pastor NG'ANG'A, Nicholas Biwott, kampuni ya Rubis Energy. By the way, kwa wale ambao hawajui, kampuni ya Rubis Energy Hii ni kampuni yake Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo William Ruto ameweza kuamua kwamba penye ile kampuni imeweza kujengwa iweze kubomolewa na kampuni ile iweze kulipa faini kuelekea kwa serikali, kwa sababu wameweza kumiliki shamba lile for more than 25 years, na wanasema kwamba shamba lile ni la serikali. Ha? Wameanzana, mambo yameanza kuchemka. Licha kwamba Pastor Ng'ang'a ameweza kujieleza, ameweza kunyoosha mawasiliano wakati wowote ule, matrakta, matingatinga yanaweza yakaelekea pale, yakaja yakabomoa kanisa lake, jinsi ambavyo yaliweza kubomoa kanisa lake mtumishi wa Mungu Margaret Wanjiru, kwa sababu kanisa la Neno Evangelism linabakana, it's opposite na kanisa lake Margaret Wanjiru la kanisa la Jesus is Alive. Kama lile liliweza kubomolewa, la Maina lazima liweze kubomolewa. Nicholas Biwott lazima shamba lake kama ni nyumba iweze kubomolewa. Rubis Energy lazima iweze kubomolewa, jinsi ambavyo serikali imeweza kusema. Neno Evangelism Church Pastor Maina Ng'ang'a yeye anasema kwamba kama serikali iliweza kupitisha, unaelewa bwana, hiyo kampuni sitaki niitamka hapa, METQ, si unaelewa jinsi ambavyo nimeweza kuzungumza METQ, kama waliweza kupitisha METQ hapa nchini wakabomoa, yani wakaweza kuileta hapa nchini, wanawake kwa wanawake waweze kuoana, wanaume kwa wanaume waweze kuoana, wanaweza wakapitisha hata kanisa lake liweze kubomolewa, kwa sababu serikali iko na mamlaka. Usishangae mbona nimeweza kubana hilo jina bwana. Those people they are so powerful. Hiyo kampuni ya hao watu kuoana kwa wanaume kwa wanaume kuoana, wanawake kwa wanawake kuoana, iko na power. That's why nimeweza kubana hilo jina, kwa sababu ukiweza kulitamka alafu waweza kugundua tu kwamba ulikuwa unawazungumza vibaya, kesho unaweza ukaamka ukupata hii channel hakuna, na ushangae mahala ambapo utakuwa unapata mawasiliano. I remember there was a time waliweza kuchukua account ya mama huyu, Mama Dorcas Rigathi Gachagua. Pastor Dorcas Rigathi Gachagua aliweza kusomea hiyo kampuni na kuweza kuambia kwamba hawana mamlaka katika taifa la Kenya. Walichukua akaunti yake. It led to Pastor Dorcas Gachagua to plead, to beg, wakamrudishia akaunti yake. Mtu mwenye ameweza kuleta kichwa yeye hajaweza kuomba msamaha ni Mike Sonko, kwa sababu Mike Sonko aliweza kuwasomea Facebook, akaunti yake ya Facebook ikaenda hadi wa leo haijawahi rudishwa. That's why unaona nimejaribu kubana hilo jina bwana, wasije wakachukua account. Anyway, jinsi ambavyo nimeweza kukunyoosha mawasiliano umeweza kuelewa. Hiyo ni Pastor Ng'ang'a ameweza kusema kama walipitisha hiyo kampuni ya wanaume kwa wanaume kuweza kuoana, it seems that hata shamba lake, kanisa lake linaweza likabomolewa wakati wowote. Anyway, what is your take mtazamaji wangu, baada ya William Ruto kuweza kuanza mchakato wa kuweza kuchukua mashamba back yale ambayo wanasema kwamba yaliweza kuchukuliwa kwa njia ambayo si halali? Kila ambacho nakuomba mtazamaji wangu, toa mchango wako wa maoni. Lakini William Ruto kama anachukua mashamba ya watu ambao wanakisiwa kwamba waliweza kuyapata yale mashamba kwa njia ya sio halali, mbona yeye mwenyewe asijianzie mahala ambapo ameweza kujenga hoteli yake ya Weston Hotel jijini Nairobi? Lile shamba aliweza kulipata kwa njia ambayo si halali. Ruai Sewerage upande wa Nairobi, lile shamba liliweza kuchukuliwa na serikali ya Uhuru Kenyatta. Sasa hivi Bwana Ruto na Kindiki wameweza kuliuza. Warudishe mashamba hayo kwanza, ndiposa waendelee na mambo mengine. Hakuna haja tuendelee kuhangaisha wengine huku sisi tukijidefend. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Ikiwa kwamba umeweza kuguzwa, uweze kuchangia na kusapoti Mama Monica, tafadhali unaweza ukawasiliana nasi, uweze kututumia kakitu kako kadogo, alafu tunaweza tukakuappreciate, tuweze kuhakikisha kwamba tunamuinua Mama Monica ili aweze kupata mahala ambapo atakuwa naye anaweka tu kichwa. Mwenyezi Mungu ataweza kufungua njia zingine aweze kupata matibabu, aweze Kulisha familia yake. Tupatane kwa kanda ijayo.